Kwa dhamira moja tu. Dhamira ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama kwa miaka 5 ya John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ndani ya miaka yake 5 amefanya maajabu ambayo kila Mtanzania anamfanya atembee kifua mbele. Na mambo mengine ambayo ameyafanya tulikuwa tunayaona kwenye TV kwa wenzetu, na mengine hatukuyategemea kabisa kama tutafikia hapa leo ambapo tunatembea kifua mbele kama Watanzania. Leo hii tunakwenda kwenye uchaguzi. Lakini niwaambie Watanzania, bara hakuna uchaguzi. Uchaguzi uko Zanzibar. Hilo nalitamka mimi. Bara hakuna uchaguzi. Bara Watanzania wote, hususan vijana wenzangu, wanaenda kumchagua rais mmoja tu, John Pombe Magufuli. Bara tunaenda kutimiza wajibu wetu. Tunaenda kumpa asante yetu ya kuchukua kura yetu kumpigia John Pombe Magufuli. Mimi najiuliza katika akili yangu tu ya kawaida, mtu mzima na akili zako, unaenda kutoa pesa yako na wewe unaenda kuchukua fomu ya kugombea urais wa bara. Mimi nadhani hiyo hela eti unaenda kumpinga Rais Magufuli kwamba na mimi nataka nigombee. Mimi nadhani hiyo fedha kwenda kuchukua fomu au kuomba chama chako kikuteue, mimi nadhani hiyo fedha ungeenda hata kutoa kwa watoto yatima ukapata baraka. Maana hakuna Mtanzania ambaye hajui alichokifanya rais huyu. Leo ukitembea kutoka Dar es Salaam ukiwa unaenda Musoma ni lami, hulali njiani. Hapa hadi Singida lami, hapa hadi Lindi lami. Dar es Salaam ndio usiseme. Upande wa mabarabara yako mawili mawili, mengine anaenda mengine anarudi. Tunaepukana na ajali ambazo si za msingi. Kwenye afya tulikuwa tunalalamika. Leo upande wa afya, zamani ulikuwa unaenda pale upande wa afya unaambiwa umekuja na gloves, umekuja na pamba. Sasa hivi hamna hicho kitu. Hamna. Kila kijiji, kila kata kina zahanati. Kina zahanati. Tukafika kwenye upande wa maji, tulikuwa na usumbufu usumbufu, sasa hivi maji, sasa hivi watu wameweka kama makwela majumbani kwao, maji ya kumwaga. Tukawa tunalalamika elimu, elimu bure. Alafu wanajitokeza kundi la watu fulani wanasema oh, tumeshindikizwa na sisi tugombee urais. Urais upi? Bara hakuna urais. Bara hakuna haja ya kusema kwamba eti kuna yani hakuna bara. Uchaguzi uko Zanzibar. Lakini bara tuna rais mmoja tu ambaye kila Mtanzania mwenye akili timamu, kila Mtanzania mwenye akili timamu anaenda kumpigia kura mtu huyu kurudisha fadhila, John Pombe Magufuli. Basi sasa nyie wote ni mashahidi, niliwaambia naenda Iringa. Wakati natangaza naenda Iringa mkajua utani utani. Iringa hali ilipokuwa mbaya, mtu mmoja Iringa kule akatibuka akasema yeye anataka urais. Ubunge hajatimiza matakwa, anataka urais. Ndio maana nasema huu urais jamani sio wa mchezo. Sio wa mchezo mchezo. Ndoa yako umeshindwa kuhimili, kuijenga vizuri, unataka urais. Dhamira ya kuwa mbunge wa Iringa ipo. Nia ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Na sababu ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Iringa leo inatakiwa iwe hata na TV yake, Iringa TV. Iringa tunatakiwa tuwe na gazeti letu, Iringa Leo.
Sababu Iringa kuna utalii. Iringa tunatakiwa tuwe na tamasha kubwa la kila mwaka ambao viongozi wote wa nchi wanahudhuria, la kubwa la Mkwawa, ambayo tunapozungumzia katika mikoa ambayo tukizungumzia hata Wajerumani walipata tabu sana, Iringa ipo ndio inaongoza. Lazima tudumishe mila na desturi zetu. Nani anaiongelea Iringa zaidi yangu? Iringa ina mkuu wa mkoa kijana, imesonga mbele, lakini tunaangushwa na siasa ambazo hazina maendeleo, siasa za porojo. Wakati wa Tanzania wako au wananchi wako waliokuchagua wanakufa njaa, wewe unawaletea siasa. Ukiambiwa umeleta maendeleo gani, unasema oh, nimewaunganisha. Si tumeunganishwa toka enzi za Nyerere, tumeunganishwa. Kaja mzee Mkapa katuunganisha, kaja mzee Mwinyi katuunganisha, kaja mzee Kikwete katuunganisha, kaja mzee Magufuli katufanya ndugu. Leo anatokea mtu anasema eti oh, mimi uongozi wangu wote nilikuwa nawaunganisha wana Iringa. Nothing. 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 Sio hoja. Sio hoja. Sasa mimi naenda kugombea Iringa. Kwanza nitakuwa mbunge wa kwanza machachari, mbunge mwenye hoja, mfupi, mwenye nidhamu, lakini nitakuwa mbunge ambaye naenda kuleta maendeleo. Na kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa usikate tamaa. Mkeo akiwa pregnant, akiwa na mimba mkeo, mtoto bahati mbaya, huwezi kumwacha mkeo. Si bahati mbaya, unamwachaje mkeo? Unapiga tizi, unarudi tena kambini, kitu kinaitika. Ndio dhamira yetu kwa taifa letu hili. Kwa hiyo mimi niseme nitakwenda Iringa na tumejipanga, na nimejipanga zaidi na Iringa, na Iringa inanihitaji. Takwenda kuchukua fomu Iringa. Kinondoni nimewachia vijana wengine. Narudi nyumbani, mimi ni Muhehe halisi, Iringa kumenoga, na sioni mtu wa kushindana na mimi mkoa wa Iringa. Kabisa, sioni. Sioni. Hapa nilichobakisha ni kuapishwa tu. Wala inawaambia nilichoapishwa hapa ni kupiga suti, kusema Mungu nisaidie. Nilichosubiri hapa ni mimi kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hakuna kingine. Ninachosubiri hapa niingie katika bunge niwasemee wasanii matatizo yao. Tunayo matatizo mengi wasanii. Bongo Flava wenzetu wamebahatika, wana watu kule. Sitaogopa. Nimeanza kupata vitisho kidogo, wananiona mimi sio naye mwepesi hivyo, niko vizuri. Kwa lolote lile niko vizuri sana. Sio mwepesi hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, bara, narudia hili tena, bara hakuna uchaguzi. Bara tunaenda kutimiza matakwa na tunaenda kusema asante yetu John Pombe Magufuli kwa haya uliyotufanyia. Zanzibar kuna uchaguzi, sio bara. Bara tunaenda vijana wote. Kama kuna kijana ataenda kuchukua kupiga kula sehemu nyingine apimwe, inawezekana bado corona inamsumbua kichwani. Lakini bara hakuna uchaguzi. Lakini pili, wasanii mbalimbali wameanza kutengeneza nyimbo, naomba watengeneze kwa wingi. Wasanii mbalimbali wameanza kutengeneza mashairi, naomba watengeneze kwa wingi. Na wasanii wengine wameanza kutengeneza mpaka picha mbalimbali za John Pombe Magufuli, watengeneze kwa wingi. Nchi yetu ina amani sana. Nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, ndani ya miaka 5 vimetuweka salama salimini.